Watoto wa mfalme wa kohani Aruni wamekuwa na matatizo juu ya nini? Wameambiwa hivi, moto ya hekaluni haitoke nje. Lakini wao ilipofika muda wa kuleta moto, bakafanya nini? Bakabeba chetezo nje na bakafanya nini? Bakaenda leta moto nje. Eske baliingiaka muhekalu? Biblia inasema moto ikatoka juu na ikafanya nini? Ikawaramba, wakafanya nini? Wakafariki. Ndakuuliza, tuseme kweli, banakuya batoto bawili, eske utaendelea? Lakini ukisoma Biblia, apre kukufa yabo, bababo aliachaka hekalu, bababo akaendelesha kazi. Nikusema alikuwa na ujuzi ya nani? Ya Mungu wa hekalu. Angalia meme Job, bibi yake anamkoseye, anamwambia mume wangu, mateso ambayo umeipata, kufuru Mungu na ufanye nini? Na ukufe. Akose huyu mama alikuwa kana najua yenyewe nasema kifo njo kitafanya nini? Kitawatenganisha, na pale naomba umekuwa huru, inaomba nafanya nini? Unaolewa. Sasa akaona nisiendelee mwa hii mateso, inabidi nipite ku deuxième chance. Deuxième chance inabidi huyu mtu afariki na mie nikuwe nini? Nikuwe huru. Sikia jibu ya Ayubu. Ayubu anasema umesema kama moja ya wanawake wa nani? Wapumbavu. Nipate mema kwa Mungu, nisipate na nini? Nisipate na mabaya. Nikusema ni mtu ambaye alijua Mungu wa nini? Mungu wa hekalu. Sasa tujue kuheshimu vitakatifu na tena pia tujue kuheshimu wapakaliwa. Jambo ambalo tuko ndani yake sasa siku ya leo, tuko tukisema hivi, tukitaka tuangaze pahali patakatifu, tutake kuangalia sheria ambazo juu yake kuko superlatif. Sheria inawekwa, lakini tena juu yake kunawekwa nini? Kunawekwa mkazo. Kuna sheria zingine zimewekwa lakini hazina mkazo sana, lakini kuna sheria zingine ambazo zimewekwa zinakuwa tena na nini? Na mkazo. Angalia mfano sheria juu ya Mungu. Mara moja Biblia inasema usiwe na miungu mengine mbele yangu. Kwa nini? Mimi Mungu ninakasirikia kila mtu anayefanya sifa zangu azipee viumbe. Usiabudu mengine miungu. Kama unafanya vile, mie Mungu taniona. Ntakasirika na ndapiga paka kizazi kia ngapi? Kizazi kia nne. Na mkisoma kitabu kia Ufunuo, wakati yenye ndarudia pale, mkisoma kitabu kia Ufunuo, kuko tribi mbili ya Israeli yenye haiandikiwake pale. Lakini hizi tribi mbili, kosa kubwa yenye balifanyaka ni kubadilisha utukufu ya Mungu na kupigia miungu ingine magoti. Donc kuna sheria zenye unaangalia inawekwa ndani ya Biblia, tena kunenda nini? Kunenda mkazo. Sasa sheria moja yenye tulianjia yako ni hii. Tunasoma Ephésiens chapitre 6, njo kwenye tuliachana jana. Ephésiens 6 verset 2 et le verset 3. Inasema hivi: Honore ton père et ta mère. Kisha inatia au parenthèse, inasema c'est le premier commandement avec une promesse. Ni unaona ni sheria, lakini tena juu yake kunenda nini? Ahadi. Donc Mungu hakuishia tu kuiweka mo sheria, lakini tena akaweka mkazo, akatia kistari, akatia juu yake nini? Ahadi. Anasema hii ahadi ni nini? Ni ili upate kuwa na uheri na upate kuongezwa maisha duniani. Atusomee mkiswahili. Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 2 na mstari wake wa 3. 6.
So 6 Mstari wa pili na watatu nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Heshimu baba yako na mama yako.
Heshimu baba yako na mama yako.
Hii ni amri ya kwanza yenye ahadi.
Mnisikie bien. Hii ni amri ya kwanza yenye nini?
Ahadi.
Nikusema kuna amri zenye hazina nini?
Ahadi.
Lakini hii Mungu ndio mwenye anatia mkazo. Or tulisema hivi, ya kwanza inabidi kujua kukuwa na ujuzi ya Mungu wa nini? Wa hekalu. Miongoni mwa ujuzi wa Mungu wa hekalu ni kusema hivi, lote ambalo amelisema anafanya nini? Analitimiza.
Ndio.
Na Biblia inasema akisema nani atakaye mpinga?
Hakuna.
Sasa hapa yeye ndio anasema hii ahadi haiko mie njo ninaileta. Hii ahadi haiko wewe njo unaileta. Lakini ni ahadi ya yule aliyepana sheria anatia kwa ahadi. Endelea mtu wa Mungu.
Upate heri
Upate heri
na uishi siku nyingi katika dunia.
Aha, tulisema sasa hivi kwa kifupi. Kama unataka kemea esprit de mort, unataka kemea pepo ya mauti, heshimu baba na mama yako. Unataka kuwa na uheri, bonne santé, pesa nyingi, marafiki wazuri, watu wema pembeni yako, weka kisari, heshimu baba na mama yako. Na sasa tulisema hivi, mnisikie wapendwa, hii sikuisema jana. Miongoni mwa wazazi nilitia wawili jana, ninataka weka sasa wazazi leo, na tunaweza enda mbio mbio. Mzazi wa kwanza, Biblia inasema hivi, msimuite mtu baba duniani, kwa maana mna baba yenu aliye wapi? Aliye mbinguni. Ule ni mzazi wa kwanza mwenye naandika. Mzazi wa pili, Paulo anasema hivi, nina uchungu wa kuwazaa nyinyi katika nani? Katika Kristo. Hapo anakuwa mzazi wa ngapi? Mzazi wa pili. Mzazi wa tatu, Biblia inasema hivi, na asiye na jamii Mungu anampea nini? Anampea jamaa. Kisoma Biblia inasema hivi, aliyeacha wazazi wake, aliyeacha ndugu zake kwa ajili yangu, nitampea baba, nitampea mama, nitampea na ndugu. Pale tena tunakuta nani? Mzazi. Nani hanisikii? Ninaenda mbio mbio. Niende pole pole. Ninaanza hapa. Nasema hivi, Biblia inasema msimuite mtu baba duniani, sababu mna baba yenu aliye wapi? Aliye mbinguni. Pale tunaona père. Mzazi wa kwanza ni nani? Ni Mungu. Tunashuka chini hapo. Paulo anasema hivi, nina uchungu wa kuwazaa nyinyi katika nani? Katika Kristo. Hapo tunaona mzazi wa ngapi?
Wa pili.
Mzazi wa pili. Lakini ni wa nini? Naye ni wa kiroho. Tunapanda mzazi wa tatu. Biblia inasema aliyeacha baba yake, mama yake, ndugu zake kwa ajili yangu atawakosa. Akiingia ndani mwangu nitampea baba, nitampea mama na nitampea mzazi. Nikisema ndani ya Kristo tunapewa wazazi, tunapewa ndugu, tunapewa mama. Haleluya.
Amen.
Jambo la kufuata, Biblia inasema asiye na jamaa mimi Mungu ninampea nini? Ninampea jamaa. Pale ni ndani ya Zaburi. Oro ndani ya ile jamaa ambaye atakupea utakuta ndani yake mzazi. Lakini huyu mzazi utamuita baba mlishi. Hakukuzaa lakini anakulisha, anakulinda ili ufikie nafasi fulani. Mwache niwaambie hivi. Ambia aliye pembeni yako bon appetit.
Bon appetit.
Ninaamini leo tutamaliza mbio juu tuko na reunion.
Ndio.
Okay.
Merci. Ndio maana ninaenda na niko na ndafanya tu synthèse, na hivi vyenye ndafanya mo synthèse vitabakia. Utaelewa hivi ya kwamba Mungu kama anataka kuandaa, anaweka mtu pembeni yako. Maandalizi yote, baraka zote ambazo Mungu atakupea, atakupea watu. Sasa hawa wote ambao nimewatia hapa, kama unataka uwe mwenye heri, kama unataka maisha yako iongezeke, kubali kufanya nini? Kuwaheshimu. Jambo la kufuata ni kwamba hawa wote, Biblia inasema hivi, kabla hawajafariki uwapee wakule mema na kumwisho wapate kaburi. Unanisikia? Aba batu benye nimetia hapa, aba bazazi benye nimetia hapa, bakule mema na kumwisho bapate nini? Kaburi. Ndio maana Baba yetu aliye mbinguni alipovala mwili, kulikuwa mwenye alielewaka ke huyu hapashe kosa kaburi. Unanisikia pale kwenye neno? Akaelewa ke huyu hawezi kosa nini? Na mwingine akaelewa ke kama iko mkaburi hayombe anatoa harufu, inomba nipeleke chupa ya nini? Ya mafuta. Mwa ile lugha ninaeleweka? Mwenye anisikia na tu, kama unisikie bien unanyanguli vikidole mara moja nitajua ki haukufanya nini, haukunisikia kumsa. Ninaangalia ingine lugha. Ninasema hivi, Baba aliye mbinguni alipovaa mwili ilibidi asikose nini? Asikose kaburi. Na la pili, ilibidi asikose chakula. Ndiyo maana ukisoma Biblia kulikuwa wanamke waliokuwa pembeni yake kwa kumsupport kinini? Kipesa. Akisikia njaa anaingia ndani ya nyumba ya Martha na Maria, anafanya nini? Anakula. Haleluya. Na ilipofika muda wa majeshi, mtu mmoja akasema huyu asizikiwe mufos commune, lakini nimpatie kaburi yenye mtu hajaingia ndani yake. Na mwingine akaelewa ya kwamba asinukie mule ndani, inabidi nilete chupa ya nini? Ya marashi. Na bote baliandikiwaka na bote balibarikiwaka. Ninakumbuka mzazi mwingine, mtoto alijuaka hivi ke eske depuis nilifikiaka Egypte babangu angali kule? Bakamwambia iko. Akasema hivi, mumulete hapa, mwangalie kitu kimoja, mushuke na mie kudunia, mwangalie kitu kimoja. Mundoto ya huyu ndugu, jina yake nani? Mundoto yake alilotaka nini? Jua, mwezi na nyota na viko nafanya nini? Na mshujudu. Mnajua kushujudu ni nini? Senye Biblia inasemaka mukuje mshujudie Mungu ni kupiga magoti na kuweka ipaja la uso kwenye udongo. Hivi njo kushujudu. Nonge kukia kanisani kama unataka shujudu Mungu, usishake tu kupiga hivi magoti, lakini inabidi kufanya hivi. Juu siko hapa juu ya kuongea juu ya maombi. Mungu anapenda ile position sana. Kuko baraka mu maposition ndani ya maombi. Kuko baraka yenye iko kuinua mikono. Biblia inasema kote kwenye banaume biko naomba, baombe na moyo ya kunyenyekea, wakiinua nini? Mikono mitakatifu. Jambo la pili, Biblia inasema nyie wote mkuye mbele yangu na mfanye nini? Mupige magoti na tena mfanye nini? Mshujudu. Biblia inasema mu kitabu cha Zakaria, kama siku ya kupanda hekaluni hamtapanda, Ukijizuiza kupanda na kuja kunishujudia mie Mungu, mumwaka mzima vula haitanyesha juu ya nyumba yako. Donc kuna laana ingine ambayo tunapataka kutokupanda na kupiga magoti na kushujudu. Kuko mwenye anaweza maliza mwaka na haya shujudiaka Mungu. Sijua kama na umemaliza miezi ngapi. Kushujudu, munisikie. Kushujudu, napiga magoti na tena unafanya nini? Unashujudu. Mungu ni Mungu mwenye anapenda maposition physique. Donc Mungu anapendaka maposition physique. Na ndio maana utasikia anasema mukuye na mupige yowe kwa ajili yangu. Mukuye, tuachane na ile. Lakini mtoto alilotaka jua, mwezi, nyota vikifanya nini? Vikimshujudu. Tafsiri ikakuwa hivi. Donc mie babako, mie mamako na ndugu zako tutafanyaka nini? Tutakushujudiaka. Sile njo ndoto. Muangalie siku ya utimilifu. Ndugu zake balimshujudiaka, lakini baba hakushujudiaka mtoto. Msasoma kitabu cha Mwanzo. Siku yenye ndugu balijuaka Joseph balishujudiaka, lakini siku yenye baba alikuyaka yeye hakufaka nini? Hakushujudiaka. Kwa nini? C'est le supérieur qui bénit l'inférieur. Ni mkubwa njo mwenye anabarikiki mdogo. Haiko mdogo anayebariki nani? Mkubwa. Lakini ni mkubwa ndiye anayebariki nani? Mdogo. Usiitikake mkubwa kukushujudia, ni laana. Umebadilisha equation ya mbinguni. Mwenye hanisikie ni nani? Niliwaambia sikie ba hukumu, lakini akiafanya nini? Ninakia amsha zamiri yenu takatifu. Ninajua kia mnapenda kutenda mema na ninajua mnapenda haki ya Mungu. Ndio maana inabidi kufanya nini? Kuamsha nini? Zamiri takatifu. Ni mkubwa ndiye anafanya nini? Anabariki mdogo, lakini mdogo hafanye nini? Habariki mkubwa. Na sasa wakati mkubwa alikuya, juu yenjo jua. Eske nyota iteza, jua iteza shujudu nyota? Hapana. Lakini ni nyota ndio inapasha shujudu nini? Inapasha shujudu jua. Juu nyota inatembea kwa nuru ya nini? Ya jua. Haleluya. Na ndio maana utaelewa hivi.
Amen.
Jua ilikuwa ni baba, mwezi ilikuwa ni mama, na nyota ilikuwa ni watoto. Na ndiyo maana jua haingelipigia nyota magoti. Acha nikuambie hivi, aliyesababisha nikujue ni jua ya kwanza iliyochomoza mbele yako. Kuna mtu ananisikia?
Ndio.
Na sasa kwa ajili ya hiyo, kuna watu ambao tumekuwa nao makanisani, tumewaombea, tumefanya yote, lakini kumbe laana yao ilianzia kutamani jua imshujudie. Sasa umekuwa giza pahali patakatifu. Siku moja ninafika Mongbwalu, nilikuwa na mke wangu tunaenda kwa injili. Garson mwaka akaniambia, papa, kazi zote zenye ninafanyaka haziendeleaki. Ninatamani ufanye nini? Uniombee Mungu afungue njia zangu. Ninataka muombea, nikajisikia kuzuilika. Kuzuilika, ninasikia sauti ndani mwangu, nimwambie enda omba mzazi wako msamaha kisha ukuye tuombe. Resma alikuwa hana kiburi. Magharibi anaita mama yake kwa telefoni. Alikuwa hana baba, alizaliwaka sawa mii barabarani.
Anaita mzazi wake, mama, mama, jambo, ozabie, ozabie, unaona bangala na mangala mrefu mrefu. Anamwambia sasa, mama, mwai magharibi ninakuita, nina lazima unisamee mubyote vya mubaya vyenye nisaka kutendea, unisamee. Mamake akamuuliza hivi, nani alikupa ile maono? Akasema mchungaji, nilitaka sema niombee, akaniangalia akaniambia nikie kuomba msamaha, na mie ninakuya ninashuka kwa ukweli na sitaongezaka vyote vyenye nilikuwa kana kutendea. Mamake akamwambia hivi, mtoto wangu, Mungu njo mwenye alikutembelea. Nilikuwa kananisaka kuwa na hasira na wewe, na mwa ile hasira nilikuwa kanisaka sema hivi, ukichimbula or udongo ikianguka isikuache. Ase sababu gani nilisemaka hivi? Kweli niko mbaraga na nilibazalaka na niko nani mbaraga, lakini nilijikazaka nikufanye gisi navyostahili, ili wakati yenye utakomalaka na unisaidiake kuchunga wengine. Lakini unazoeaka kubambia hivi, batoke pembeni yako, hamuko baba moya. Unazoeaka kubambia, akamwambia vyenye anazoeaka kusema. Sasa akasema na mie nilikuwa kananisa sema na weye usipatake kitu mumaishi. Sasa nibaulize mchungaji, ule tumwombee, Mungu atavunja ili andiko?
Mm-mm.
Kanisa kuko loto malediction. Loto malediction njo nini? Unajilaani wewe mwenyewe. Kuna mtu alikuwa kamzaliwa wa kwanza wa baba yake, lakini alipotezaka uzaliwa wa kwanza juu ya kutoheshimu kitanda ya baba yake. Akaenda kalala na nani? Na concubine de son père. Kanisa, mwache nibambie hivi, hatujichaguliake bazazi, lakini Mungu njo mwenye anatupatia bazazi. Na siku yenye baliandikaka hii andiko habakusemaka honore ton père parce que alikupeleka ku masomo, honore ton père parce que alikuvalishaka, honore ton père parce que, parce que, parce que. Mais tu Bible ilisemaka honore tout court ton père. Juu ya nini? Haukujichaguliaka yeye. Na tena mumbinguni mwenye Mungu alionaka mama mwenye anakustahili na baba mwenye anakustahili ni ule mwenye uko naye. Kuko vitu vyenye hatukuvotaka, kuko vitu vyenye hatukuandikaka barua kusudi tuvipate. Gisi ulizaliwaka mwanaume, eske uliombaka uzaliwe mwanaume? Gisi uliumbiwaka mwanamke, eske uliambiaka Mungu nifanye kuwa mke? Kukuwa mkongomani, uliambiaka Mungu nifanye kuwa mkongomani? Nikisema kuna vitu ambavyo vinatokana na Mungu mwenyewe. Na sasa atakuonya hivi. Je, udongo inaweza kuambia mfinyanzi kwa nini ulinifanya hivi? Eske Mungu na mie mu maandiko? Mnaona hata kama siseme maandiko, kameme ninajua ke mnasomaka. Biblia inasema eske wewe udongo utasema kwa nini ulinifanya hivi? Nikusema kama Mungu anakupea mwenda bazimu, Mungu anajua kazi yenye utafanyaka kwa ule mwenda bazimu. Kama Mungu anaruhusu uzaliwe ndani ya poligami, Mungu anajua kwa nini alikuweka mwa ile poligami. Unajua kuna wazazi wengine anafikia kukatala mtoto wa mume wake ama wa mke wake asifikake kwenye iko. Acha nikwambie, Isaka na Ismael njo benye balizikaka nani? Abraham. Haleluya. Sasa turudie kule kwenye tulianja mu Proverbe combien 6 inasema hivi: kama Mungu akipatia mtu batoto sa, batusomea andiko Kama Mungu akipatia mtu watoto saa, sasa tunataka ikalisha mambo mengine. Kama Mungu akipatia mtu watoto saa, anakupatia na maisha marefu. Unakosa kukula kumema ya inji na unakosa kaburi. We mwenyewe bazalaka mimba yako ingelifaka nini? Ingelitokaka. Weye mwenyewe bazalaka donge we njo mulainiwa. Mimba yako ingelifaka nini? Ingelitokaka. Sasa danja kwanza hii. Habata Biblia haikuanjaka hivi. Kama Mungu akipatia, batusomee andiko Proverbe 6.
Ecclesiastes.
Ecclesiastes 6. Ecclesiastes 6 3. Batusomee haraka.
Mhubiri 6:3, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama mtu akizaa watoto 100
Kama mtu akizaa watoto 100
na kuishi miaka mingi,
na kuishi miaka mingi,
hata siku ya miaka yake ni nyingi,
hata siku ya miaka yake ni mingi,
lakini nafsi yake haishibi kwa mema,
lakini nafsi yake haishibe kwa nini?
Kwa mema.
Ehe.
Na zaidi ya haya hapati maziko. Ninasema
Sasa pardo kwanza mhubiri. Andiko haliseme hivi. Kama mtu akiwa na watoto wengi na miaka yake ikaongezeka, kisha akose kaburi na kukula mema. Haiko vile njili ya njaka. Ilianjaka ya kwanza akule mema, kisha ya pili njo apate kaburi.
maziko. Ndio.
Hapana apate kaburi kisha akule. Juu mwenye alisa kufa haiwezi fanya nini?
Hawezi kula.
Haiwezi kula. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Lakini leo kuko evers dunia ya leo. Kuko evers. Batu banazikaka bazazi yabo vizuri, lakini na habakukula mema. Unasikia seme ile njo kaburi ya mamake député tel. Lakini senya alikufa banakuwa obligé ya kupeleka maiti ku salle polyvalente. Ju kwake kwenye iko hamweze weza kupaingia. Kuko wese bila mlango. Kwanza hata mlipata wese bananyambaka njo mumakauchu, lakini baba ni nani? Ni tajiri. Sasa siku yenye mzazi atakufa, sanduku ya $5000, mangombe zinaanguka. Mzazi wa mtu alifanya nini? Sikia, jinsi ile damu iko na mwangika ni laana juu yako. Ile chakula yote yenye iko na kuliwa mwile kilio ni laana juu yako. Usilete yake maiti blangiti, leta blangiti. Usitengenezee ambaye amekufa foto kabambi na alikuwa kana hana nafasi mnyumba yako. Batu banatengeneza cortege memo alikufaka na alikufa na hana vazi. Ninataka kukuambia hivi, miongoni mwa hao wazazi wote ambao wamewekwa, mtu alikulea desman ni mzazi wako. Mtu alikupea njia ni mzazi wako. Usikubali siku ya mauti yake njoo sasa ukui. Eske Mungu anaweza tusaidia?
Atusaidie.
Unaona gisi uko pale, uko mtoto wa mtu. Mwenye haiko mtoto wa mtu ni nani? Mwenye iko Melkisedek. Mwenye hana baba na hana mama. Ninafikiri umu hamuna mwenye iko Melkisedek, lakini sie wote tuko na maorigine. Mwache niwaambie hivi, zile maorigine Mungu alitupatia kazo, nijua alijua kake na sie tutakuwa kama msaada kwazo. Sasa shetani anajua maandiko. Eske mnajua ke shetani anajua kusema unaweza jitupa kwa maana imeandikwa, atatuma malaika Wafanye nini? Wakulinde. Nikusema shetani anajua nini?
Maandiko.
Maandiko.
Ndio.
Anaweza ona andiko lenye litasababisha maisha yako yaribike, anakubeba ulivunje. Maisha ya mtu inaweza badilika juu ya andiko moja, na tena maisha ya mtu itaweza haribika juu ya andiko hii moja. Sasa tabambia hivi, akose tunataka maliza pale ku 5 minutes. Tabambia hivi, kila mtoto, Biblia inasema c'est un héritage qui vient de l'Éternel. Est-ce que mnaona ile msemo wa kisiko nguvu? Kila mtoto mkiswahili batasema ni urithi.
Urithi.
Na murithi sasa ni nani? Kama hayo ni urithi, na murithi ni nani? Hayo ni héritage, mena héritier ni nani? Ni aba bazazi. Est-ce que unajua ke urithi hayezi ambia murithi usinirithi? Est-ce que mnanisikia vizuri? Urithi hayezi ambia murithi usifanye nini? Usinirithi. Na ndio maana Biblia haikusema mtoto anasaidia mzazi, lakini Biblia inasema mtoto analipa mzazi. Si mlisoma andiko vizuri? Sasa mwache niwaambie hivi. Andiko ilikuwa vizuri, nasema anamlipa kwa vile alivyofanya nini? Alivyomtendea. Nikisema kuko part de responsabilité des parents na kuko part ya responsabilité des enfants. Sasa leo kama nuru, mwache niwaambie hivi. Part ya kwanza ya mzazi ni kubariki mtoto. Kitu kia kwanza ni kubariki nani? Na senye ninasema kubariki mtoto haiko kwenda mletea manguo, haiko kwenda mletea fedha. Biblia inasema hivi, muji inaanguka kwa maneno ya watu wabaya na muji inashimama kwa maneno ya watu wenye haki. Nikusema kama mzazi aliyemjua Mungu, jua kukiri maneno ya baraka juu ya watoto wako. Unamwambia simama hapo mwanangu, leo ninakubariki. Konye sikuwezaka weye utaweza. Yenye sikukulaka weye utaikulaka. Konye sikukanyangaka weye utapakanyangaka. Konye sikufikaka Mungu wangu akufikishi. Tumwana taniuliza vinakuwaje? Mnaona mara mingi tunajua kuandalia watoto karamu za mwili, lakini tunashindwa kuandalia karamu ya rohoni. Sasa nyie banuru ya pahali patakatifu, ndabambia hivi, ushindi yote ya mwanadamu duniani na kushindwa kwa mwanadamu duniani ina njia kama kiroho. Kiroho yako ikishindwa, manake duniani utafanya nini? Utashindwa. Kiroho yako ikiwa nguvu, duniani utafanya nini? Utakuwa nguvu. Ninawapatia mfano moya kwa nini nina njia pale. Donc sehemu yako mzazi ni kubariki. Kwanza unanja weka mkiroho vitu vyema kusudi mkimwili utafanya nini? Utavuna. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atafanya nini? Atavuna. Kila mtoto iko kombati. Kila mtoto iko na vita. Unanisikia? Kila mtoto iko na nini? Iko na vita. Mwache niende hapa. Niko naongea juu ya habari za nini? Ilfo rohoni uwe umefaulu ili mwilini uwe umefaulu. Para ya kwanza ya mzazi ni kutransfere benediction, ni kutransfere elevation, ni kutransfere protection, ni kutransfere longue vie. Angalia hivi. Israeli siku moja mnakuwa vita. Musa anaenda kumulima na Israeli inabakia mubonde. Biblia inasema hivi, kama mikono ya Musa hairegee ndani ya bonde, watu walifanya nini? Walishinda vita.
Sasa ile vita iko napiganiwa na nani? Manake iko napiganiwa na mwenyiko kunini? Kumlima. Nikisema kwenye mlima pakawa ushindi, ndani ya bonde kuko nini? Kuko ushindi. Ile sinakuwa ni kiroho. Nikisema senye kiroho iko na ushindi na mwili nayo inapata nini? Inapata ushindi. Ninaenda kumtu wa pili. Biblia inasema siku moja watu moja biko naongea ndani ya kambi. Banasema niliona mkate. Niliona mkate. Mkate ilipiga hema hii ikaanguka. Mkate ikapiga ingine hema ikaanguka. Nikajiuliza mkate hii ni nini? Bakasema hii mkate ni upanga ya nani? Ni upanga ya Gideoni. Hii mkate haiko mkate kawaida, lakini Mungu amepana ushindi kwa nani? Kwa Gideoni. Nikisema Gideoni aliingia vitani, vita na isaishi. Sikia, kuna mtu amenisikia? Aliingia vitani, vita na isafanya nini? Na isaisha. Na ndiyo maana ndani ya vita hangelishindwa. Ninataka nikuambie hivi, mkate ipige maadui na wewe uingie vitani. Sisikie kama mtu ananisikia. Mkate ipige maadui na uingie nini? Vitani. Juu vita ambavyo unaenda pigana si vyako, lakini ni vita vya mkate. Mkate, oh, kuna mkate ambayo inasema hivi, baba zenu walikula mkate wakafanya nini? Wakafariki. Lakini leo kuna mkate imeshuka, imetoka wapi? Mbinguni, imekuja fanya nini? Kupiga kambi za maadui. Lakini wewe ingia wapi? Vitani. Basi tunaishia leo hapa. Mungu atubariki. Kulingana na nyakati tunaishia leo hapa. Mungu awabariki. Tuonane kesho.